When I was at Kantalamba Secondary School, it's a big school. I was chosen to be a leader, especially in Form 2. I was chosen to be assistant head prefect. On arriving to Form 3, according to my contribution, my transparency, and my ability to control the people.
I'm here so that I can give clear it out to you that I'm after the light, justice and equality to all students of Kazima Secondary School. For the leader.
When you'll give me the position of being the head prefect of Kazima Secondary School, there are a lot of things where I'm going to do to you. There are a lot of changes which you are going to do. So for the few words I've said, maybe I want a question from you guys so that you can see that am I fitting or is it just wait for the next week which has passed.
Implementation of law. I cannot meanders, but I can go straight off line on how to operate you, on how to control you. On
Rushija, kiranja mkuu wa Kazima Secondary School. Ninaahidi kwamba nitakuwa mwaminifu katika kutekeleza majukumu yangu niliyokabidhiwa na kuzitetea na kuzilinda kanuni za shule ya sekondari Kazima kwa mujibu wa nafasi yangu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Omari Mrisho Ali Ziagi, kiranja mkuu msaidizi shule ya sekondari Kazima, naahidi ya kwamba nitakuwa mwaminifu katika kutekeleza majukumu yangu niliyokabidhiwa na nitazitetea na kuzilinda kanuni, sheria za shule ya sekondari Kazima kwa mujibu na wa nafasi yangu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Basi naomba kwa nafasi hii nao kama viongozi wateuliwa waweze kuwapa sawa na viongozi ambao nyinyi mliwachagua. Kwa Mwalimu Mary, ongoza zoezi la uwapaji.